Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Agosti 16, thamani ya kweli ya mtu. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya Mungu kwa yeye. Warumi 5 mstari wa 8 na wa 9. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoenda kujifunza maandiko yako, tunaomba uongozi wa Roho yako Mtakatifu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kristo na aliyesulubiwa anapaswa kuwa mada ya mawazo yetu na kuamsha mguso wa hisia za kina za roho zetu. Wafuasi wa kweli wa Yesu watathamini sana wokovu mkuu ambao amewaletea, na popote anapowaelekeza njia wataifuata. Wataichukua kuwa fursa kwao kubeba mizigo yoyote Yesu atakayoiweka juu yao. Ni kwa njia ya msalaba peke yake ndipo tunaweza kupima thamani ya nafsi ya mwanadamu. Hiyo ndiyo thamani ya wanadamu ambao Yesu aliwafia kiasi kwamba Baba anaridhika na gharama ya milele aliyoilipa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu katika kumtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili ya ukombozi wao. Ni hekima, rehema na upendo wa jinsi gani umedhihirishwa hapa katika utimilifu wake. Thamani ya mwanadamu inafahamika tu kwa kwenda Calvary. Katika fumbo la msalaba wa Yesu Kristo tunaweza kukadiria thamani ya mwanadamu. Ni nafasi na wajibu ulioje kuungana na mkombozi wa ulimwengu katika wokovu wa mwanadamu. Kazi hii inahitaji kujikana nafsi, kujitoa kikamilifu na ukarimu, uvumilivu, ujasiri na imani. Imani ya kudumu inayoshinda ni muhimu. Utasoma Testimonies for the Church gombo la pili, ukurasa wa 634 na 635. Kujikana nafsi na msalaba vinakaa moja kwa moja katika njia ya kila mfuasi wa Kristo. Msalaba ni kile ambacho kinakinzana na mapenzi na dhamira ya asili. Ikiwa moyo haujatakaswa kabisa kwa Mungu, ikiwa dhamira, mapenzi na mawazo hayatasalimishwa chini ya mapenzi ya Mungu, utakuwa na kushindwa kutekeleza kanuni za dini ya kweli na kuwa kielelezo maishani cha maisha ya Yesu Kristo. Utasoma Testimonies for the Church gombo la pili ukurasa wa 651. Wafuasi wa Yesu wanapaswa kuzithamini roho kama yeye anavyozithamini. Huruma zao zinapaswa kuambatana na kazi ya mkombozi wao mpendwa, na wanalazimika kufanya kazi ili kuokoa watu walionunuliwa kwa damu yake kwa gharama yoyote. Je, fedha, nyumba na ardhi vina thamani gani vikilinganishwa hata na roho moja? Kristo alitoa kafara kamilifu na inayotosheleza, kafara ya kutosha kumwokoa kila mwana na binti wa Adamu ambaye ataonesha toba kwa Mungu kwa kuwa aliiasi sheria yake na kudhihirisha imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini licha ya dhabihu kuwa ya kutosha, ni wachache tu wanaokubali maisha ya utii ili wapate wokovu huu mkuu. Wachache wako tayari kufuatisha kujinyima kwake kwa ajabu, kustahimili maumivu na mateso yake na kushiriki kazi yake ya kuchosha ili kuwaleta wengine nuruni. Kristo Yesu ni nahodha wa wokovu wetu, na kwa mateso na kafara yake mwenyewe ametoa kielelezo kwa wafuasi wake wote kwamba kukesha na kuomba na juhudi ya kudumu vilikuwa muhimu kwa upande wao kama wangetaka kwa usahihi kuwakilisha upendo uliokaa kifuani mwake kwa ajili ya jamii iliyoanguka. Utasoma Testimonies for the Church gombo la pili, ukurasa wa 664. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 16, thamani ya kweli ya mtu. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu